Salama.
Uko salama? Unaishi hapa?
Niko fiti, ninaishi hapa. Mimi hapa nafanya tu nanunua manguo. Nauzanga tu manguo za ndani. Jezi. Sasa mimi kama hii nimevaa sasa.
Kama hii umevaa?
Ziko hapa tu kwa nyumba.
Ah, okay. Ah, very good.
Nimeshukuru sana kukusalimia.
Yes, asante sana. So barabara ndio nilikuwa nimekuja kuangalia. Unajua nilikuja hapa Disemba.
Ukweli?
Nikasema hii barabara itengenezwe. Sasa huyu sasa amekuwa akiniambia inatengenezwa, nikasema wacha nikuje niangalie.
Thank you, sir.
Saa hii President. Barabara ni sawa. Yaani sisi tunashukuru. Hakuna kupanjuka.
Asante.
Huku ukitembea Zombe, jua ni wewe.
Asante sana.
Jua tu ni wewe.
Na tena nilikuwa, unajua nilikuja hapa 2008 tukajenga soko hapo.
Ulingana katoka leba ai.
Kala.
Kala kana kuiwe kwa yes.
Kala kana kuiwe. Na sasa nimeona imebomolewa.
Ndiye alifungua.
Sasa
Na hiyo ilikuwa yake.
Sasa hii inajengwa.
tunajenga soko ya kisasa sasa. Mimi nimesema hivi, siasa ya zamani ya ubaguzi tunafunga nje. Ndio sababu hiyo ndio nimetengeneza hata serikali ya broad based. Nikasema tunataka broad based, serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hatutaki sehemu ya Kenya ibaki nyuma tena. We want to move together as one people, one nation with a common destiny. Sijui kama tumekubaliana. Mnasema mtapangana na mimi ama mimi nipangane na nyinyi? Tupangane pamoja? Hebu nione wala wanasema tupangane pamoja. Na hatutaki fitina, na hatutaki ukabila, na hatutaki chuki. Tunataka kila kiongozi awe na track record. Kila kiongozi awe na maono. Mimi nikisimama hapa mbele yenu hapa Zombe leo, tumeajiri walimu 100,000 in the last 3 years. Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Tunataka kila mtoto wa Kenya asome. Ama namna gani jameni? Si ndio? Tulikuwa na matatizo makubwa sana. Hatukuwa na walimu ya kutosha, hatukuwa na madarasa ya kutosha, ile program yetu ya university ilikuwa imekwama. Hiyo yote tumekwamua. CBC tumenyorosha. Madarasa tumejenga 23,000. Walimu tumeajiri 100,000. Mimi nawaambia watu wa Zombe, nawaambia watu wa Kitui, mimi nimesema hatutaki mtoto hata mmoja wa Kenya abaki nyumbani ama akose kusoma. Kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Sijui kama tunaelewana. Tumekubaliana namba 2, hatutaki tena wananchi wahangaike na mambo ya matibabu. Ndio tumeweka program ya SHA. Tunataka kila mwananchi ujiandikishe hapo ndani ya SHA, ndio tukupangie madawa, tupange madaktari, tupange facilities, tupange equipment. Tuhakikishe ya kwamba Kenya inasonga mbele. Mimi nimesema ile siasa ya zamani, siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya kubagua sehemu zingine, hiyo siasa imekoma. Hii Kenya tutajenga kila sehemu ya Kenya na hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma tena. Ama mnasemaje watu wa Zombe? Si mnajua hapo nyuma kulikuwa na siasa ya ubaguzi. Sehemu zingine zinaendelea, sehemu zingine zinabaki nyuma. Mimi nimesema my friends, liwe liwalo, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, kila sehemu ya Kenya lazima iende mbele. Nyie mnanielewa? Si mnajua nilikuwa hapa Disemba kuanzisha hii barabara na niliwaambia iko soko inakuja. Si namna hiyo? Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Sasa barabara si mnaona vile inatembea? Inatembea kama risasi ama? Na hii soko nitakuja hapa kabla hamjaenda Christmas, nitakuja kufungulia nyinyi hii soko. Contractor nafikiri amesikia, si ndio? Na watu yangu ya Public Works wako hapa na viongozi wako hapa. Wewe Mheshimiwa Mbai mtapambana na hiyo contractor mpaka atengeneze, si namna hiyo? So watu wa hapa Zombe, mimi nimefurahi kufika hapa leo.
Nilifika hapa kuja kuangalia hii barabara yenu kwa sababu sitaki mambo, nilikuwa nataka niangalie na macho, na nimeona hii barabara inatembea. Nimeona soko, niliwaambia itakuja kuanza, ilianza mwezi wa 3 na mnaona vile inaendelea, si namna hiyo? Na kazi ile ingine yote ambayo tumekubaliana na nyinyi lazima tuisukume isonge mbele, ama mnasemaje? Si kila mtu afanye kazi? Na vile vile nimesema maneno ya stima tunasukuma, maneno ya affordable housing tunasukuma, hiyo ya soko inaendelea, hii ya barabara inaendelea. Barabara kama hii hapa Kitui ambayo inaendelea sasa ni kilomita 250 mpya ya lami najenga hapa Kitui. Nyinyi mnanielewa? Na ile kazi ingine yote tunaendelea nayo. Kwa wale wanataka kushindana na mimi wakuja wasimame hapa wawaambie mpango yao ni gani. Waseme mpango ya barabara wako nayo, ya stima wako nayo, ya masoko wako nayo, ya matibabu wako nayo, ya kuunganisha stima wako nayo, hata akili wako nayo. Nyinyi watu mko na maneno. Eh? Wale watu kazi yao ni matusi mingi. Sikizeni watu wa Zombe. Ati ile kazi mingi hao watu wamefanya, ati nikutafutia jina ati Kasongo. Wale watu ni mafala sana bana. Yaani sasa niwaulize nyinyi. Eh? Wakikuja hapa mtawasikia, watasimama hapo waseme oh, one term Kasongo must go. Finish. Hakuna, hawajui barabara itajengwa namna gani, hawajui maji itapatikana namna gani, watoto watasoma namna gani, matibabu itapatikana namna gani, soko kama hii itajengwa namna gani. Si ni kweli?
Watu wetu, nyinyi mlifikiria siku moja tutapata lami? Tuongee ukweli ya Mungu. Nyinyi mshaifikiria tukuwa na lami? Tunaiona hatuioni? Tunaiona hatuioni? Na yule mtu alituambia atatuwekea lami ni nani? Na ameanzisha, anaweka ama afanye? Soko, look at this. You mambo ya kuuza pale kwa kioski nje, wamama kuhangaika nini, tutakuwa tunajengewa Singapore hapa. Mkisikia Singapore, msione kama tunaingia kwa ndege twende Singapore. Hapana, ni vile yule mama wa Singapore anauza mboga, mahali anauzia vile inakaa. Mama wa Zombe anauzia mahali inakaa hivyo. That is the Singapore we want. Ama namna gani?